Ya wasiwasi imeendelea kuwagubika wakazi kutoka kaunti ya Trans-Nzoia kufuatia habari ya ugonjwa wa homa ya Marburg, huku ikithibitishwa kuwa mtu mmoja alifariki katika sehemu ya taifa jirani huko Uganda. Mtu huyo anafahamika kuingia nchini Kenya kupitia eneo la Alale, kaunti ya Pokot ya Magharibi, kisha kupenyeza eneo la Bwai katika kaunti ya Trans-Nzoia kutafuta matibabu ya kienyeji ambapo alitibiwa na kurejea nchini Uganda ambako alifariki.
Kwetu sisi hapa Kenya hatujawahi kukabiliana na haya maradhi.
Hali ya tahadhari imewekwa katika kaunti hiyo.
Sasa wakati huu ndio sababu watu wakisikia Marburg, wakisikia Ebola, kunakuwa na wasiwasi nyingi sana. Kulikuwa na mwenzetu mmoja ambaye alikuwa upande wa Uganda, na kule Uganda alikuwa ameonekana na huu ugonjwa. Huu ugonjwa unakuja kwa njia fulani ya homa, inakuja kwa homa, ni homa aina fulani, na ile homa inaitwa viral hemorrhagic fever kwa kimombo. Kwa Kiswahili nafikiri iko na matamshi tofauti, lakini tujue tu ni homa aina ya Ebola na Marburg ziko katika jamii moja.